Ninazungumza, mimi nasema Mungu awabariki. Tuko na somo yenye iko inazungumza juu ya evaluation spirituelle, uchambuzi wa maisha yetu ya kiroho, kuchambua maisha yetu ya kiroho. Na jana tumeanza kuzungumza juu ya shabaha ya somo hii. Nikingali ndafundisha juu ya shabaha ya evaluation, ingali nafundisha juu ya shabaha ya somo, juu ya nini mwalimu amechagua somo hili. Lakini kube yake tungali tutaona kwa nini evaluation, shabaha ya evaluation inaweza kuwa ni gani. Me tungali mu objectif yenye bilisukuma mwalimu na Roho Mtakatifu kwamba tujifunze hili somo la evaluation spirituelle. Na shabaha ya kwanza ni kuepuka maisha ya kujizania, kama maandiko ya Wakorinto wa kwanza 10:12 inasema, kwa hiyo angalieni sana anayejizania kwamba amesimama asianguke. Shabaha yetu ya pili ni kutaka ujue msimamo wako wa imani ukoje, ujijue wewe mwenyewe. Lakini shabaha ya tatu tulisema, ile mimi nataka kusema ndio ilikuwa ya tatu. Ya pili ni kuepuka Ukristo wa kawaida. Na ya nne ndio tutasoma nayo leo, sababu hii ya nne itakuwa ndefu kuliko zile zingine zote. Ndio maana unasikia sisisitize zaidi habari za ile revision yetu. Mungu awabariki. Tutasimama tupate kusoma neno la Mungu kwa Wakorinto wa kwanza, tuangalie mstari wake wa pili tafadhali, sura 5:17. Pale tutaona shabaha yetu ya ine ya somo letu. Ambaye amepata anaweza kusoma.
Naisoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amena.
ulishangilie neno la Mungu na unaweza keti. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Shabaha yetu ya ine ya hii somo yetu ya evaluation spirituelle au uchambuzi wa maisha yetu ya kiroho. Shabaha ya ine inataka kusema nini? Inataka kujua au kutaka wewe uelewe sehemu za maisha yako ya kiroho ambazo bado hazijakamilika. Somo hili lina shabaha ya kutaka Wakristo wanayoti, wasikilizaji na watazamaji, linataka likupeleke kwenda kugundua katika maisha yako ni sehemu gani za maisha yangu ya kiroho zenye haziyakamilikaka bado. Iko sawa, mmenielewa? Umeokoka yapata sasa miaka 10, miaka 2, miaka 3, miaka 4, mwaka moja, Miezi 5, mais iko sehemu bado kukamilika katika maisha yako. Sasa huwezi kuelewa ile sehemu yenye hayakamilika bado katika maisha yako isipokuwa unafanya uchambuzi. Amen. Roho ananiangazia mfano ya mtaelewa zaidi. Hauwezi elewa buchuruzi gani yenye inanunuliwa sana mwa hii duka yangu, isipokuwa pale unaketi unachambua nililangula vitu gani, vya pataje, vya aina gani, vya mtindo gani, vya wapi nimeuzisha, vya wapi vyenye havinunuliwagi hapa, sababu umechambua. Ni kweli ni uongo? Vivi hivi katika maisha yetu ya kiroho inatakiwa itembee na hatua tatu. Ya kwanza ni kujiuliza ya kale ya maisha yangu. Ya kale maana yake kabla mimi niokoke nilikuwaje? Ile ndio ya kale. Ya kale ni dhambi ambazo tulikuwa nazo, tuliziishi, tulizifanya, tulizitenda kabla ya kukutaniwa na wokovu. Sasa hili somo linataka likupeleke katika kutofautisha maisha yako ya kabla ya wokovu na maisha yako ya baada ya wokovu. En d'autres termes, inataka wewe mwenyewe uangalie, tangu niokoke nimeweza kushinda hii, nimeshinda hii, nimeshinda hii, lakini de temps en temps nimeshindwa na hii, nimeshindwa na hii. Amen. Shabaha yetu iliyonisukuma mimi mwalimu nisimame hapa niwafundishe haiko zaidi kusudi mupate baraka za Roho na mufanikiwe katika maisha yenu. Hapana, lakini zaidi muangalie ile masekteur ya maisha yenu yenye ngali problematique. Mu masektere yako ya maisha yenye unaelewa hii moya, antuka nikifika hapa siwezake mimi nashindwaka. Anaweza kuwa mtu anakuwaka très génie, mais hayakuwaga mtu mwenye anaweza cours zote. Kama mu département yenu muko 10 cours, muko 11, muko 20 cours, siamini kama unaweza tia kidole juu unasema ile 20 yote mimi naielewaka sawa sawa. Mbona hamunijibii? Au wale walimu 20 wote tunaelewanaga nao, akasimama tu na mimi nakuwa na kibali mbele yake na mimi naelewaga byake. Voilà. Anaweza kuwa Mkristo ameokoka, anaimba, anaomba, anatoa, lakini mu maisha yake muko mu masektere. Ukienda visiter ile secteur, sijui naisemaje mu Kiswahili, ukienda sehemu fulani ya maisha yake utakuta mo Kiswahili alakini. Lakini kama mulilamka elewa, Mungu mnaelewa? Haya, je me répète. Ameokoka, anaimba vizuri, ni mwema, mais tukiingia à l'intérieur ya maisha yake ya ndani, tuna visite nyi ba Fransa mnaita makwe na marekwe ya maisha yake, tunaenda jiretrouver kuko secteur moya atuka iko mwalakini anasema Kifransa mzuri à l'école, mais mathématique, géographie anaweza na histoire na science na mambo mengine, mais dessin ukimwambia achape, atuka pale unamletea magumu maisha yake. Ndasonda juu niliprépare mkifransa hapa, mwache nisome, labda ndio itakusaidia kuelewa. Mimi naandika hivi: le but de ce message n'est pas tellement De me référer aux bénédictions de Dieu et à nos succès, mais de mettre l'accent sur les secteurs problématiques de notre vie.
Amen.
Il y a des secteurs qui sont problématiques dans notre vie. Amen. Nous les payons des années et des années. En d'autres termes, mwaka inaisha, mimi navuka na ile udhaifu, ninaanza nayo na mimi namaliza mwaka tena nayo. Kama ninakuwa très fragile, ile fragilité mimi navuka nayo des années et des années. Mais mwimbaji mzuri. Mais mwombaji mzuri. Mais mwinjilisti, mchungaji, mais kuko secteur yenye inakuwaka problématique dans sa vie. Amen.
Amen.
Je ne me focalise pas kwamba ninyi nyote hii somo mubarikiwe, mupendeze moyo wa Mungu, mupate baraka ndoa, mupate magari. Mais ninaelekea zaidi maisha yenu yakamilike. Secteur zote mu maisha yenu musiwe alakini. Mwimbaji mzuri alakini, mchungaji mzuri alakini, mwombaji mzuri alakini. Hauwezi gundua maalakini mu maisha yako na haujiachilie wewe mwenyewe kuikalia maisha yako, uangalie ya kale na ya kale uilinganishe na ya sasa. Pale ndio utaelewa juzi na jana nilikuwa mkali, lakini leo mpole. Juzi na jana mwizi, lakini leo nimeokoka. Sasa kuna hitilafu katika maisha ya wafulani hapa. Ni vigumu kuelewa ya kale katika maisha yao. Chuba navukaka na zile maproblématique des années et des années. Sasa kuelewa ya kale mu maisha yake na mabaya nayo ni ya sasa kwake. Aya ya hamtanielewa, mimi roho hatakosa kunipa moyo mataelewa. Amen. Paulo anasema mtu akiwa ndani ya Kristo, c'est bien déterminé. Mtu haiko akiamini, haiko akibatizwa, mais mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita yote yote. Ina maana kusema nini? Maisha yetu yote ya nje na ya ndani, tukiwa ndani ya Kristo, il doit y avoir un changement. Kifransa yangu haiko njoo ya hawezi icorriger, mais unapaswa kuwa na changement radical. Amen. Qu'est-ce qu'on appelle le salut mukigiriki? Le salut mukigiriki banaita metanoia. Metanoia maana yake ni changement total.
Amen. Amen.
Kama mtu akiingia mai kanisa iko na mèches, iko na jupe ya mfupi, iko na rangi kumdomo, makiki ananyola, sijui makope anaongezea, vidole anaongezea. Je vous le dis clairement, akaingia garçon humu na nywele za kabambi na ndevu za kabambi na pantalon banaita ile kuvala kutilimusha, munisaidie mbio mbio, mwache funjo na pockets hizi mapantalon ze bana pasua pasua, mnazihitaje? Haya, akaingia humu anasikia injili, anabadilika. Lazima vile vyote vinapaswa vimtoke yako. Babadanganye bale banabadanganyaka be bako na mbingu yenye batababeba amo. Mais je vous le dis clairement, en majuscule bien encadré, bien souligné, tout haut, mtu akiingia mu Yesu, hata jupe yake, hata koti yake, hata kushona yake, hata kunyolewa yake, hata sa démarche, namna yake ya kutembea, ya kale yamepita. Hakuna chochote tutakuja nacho tukikutanana na Yesu nacho. Hata kazi zilibadilika, hata shughuli zilibadilishwa, hata mwenendo ulibadilishwa, maana Mambo yanaitwa ya kale. Haiombi mu maisha yetu, haiombi mu kanisa. Mimi nilibambiaka hakuna titre batanipatiaka mselpa au niveau ndafikaka hako nikose kubaambia kweli ya Biblia. Sasa mimi kuna vingine tulijifunza muiye ya, kuna vile tulitosha Bwindi, kuna vile tulitosha Burinyi, kuna vile tulitosha Kakwene. Vile ni kitu ya chini, mekungali somo ya Roho Mtakatifu. Yapo mambo watu watatufunza, lakini na somo ya Roho nayo ipo. Akiwa ndani ya Kristo ya kale. Sasa leo tuko tunaona watu mkanisa ni vigumu kuelewa ya kale ya maisha yao. Vile alikuwa anavala vaa amini, vile ndio angalia anavala. Juu sisi tunaangalia vya nje na Mungu anaangalia vya ndani. Oro wokovu ikiingia ndani inaomba na ijidhihirishe nje. Maana wanadamu hata waniangalie hivi hawawezi elewa nimeokoka. Mekichwa ya dada nifie wangu lazima nimguse, siogopi. Kichwa yake itatafsiri wokovu yake, mashono yake itatafsiri wokovu yake, kutembea yake itatafsiri wokovu yake, kujilia yake itatafsiri ameokoka. Ya kale. Oh, Mungu haangalie vya mwili. Oh, Mungu, tutajuaje kama umeokoka tusipokuangalia kwa mwili? Kufa basi ndio tuelewe kama umeokoka. Haleluya. Ili somo nilibambia haliko la kuleta watu kwa Yesu, ni la kuimarisha bale basadiki ba Mwira wenye nani tena ba Eli ba James pende ile jile sino ndawaza ndio Kabarebe. Sasa bale bote sasa mimi nabangalia tu hivi, kisi mlishonesha itafsirie kitu ya ndani, kisi mnavaa itafsirie kitu ya ndani, kisi mnajibia itafsirie kitu ya ndani, kisi mnagusa itafsirie kitu ya ndani. Sasa na watombosha, sasa mnajibia inatafsiria kitu ya ndani. Haleluya. Msikilizaji na mtazamaji, jiulize mu maisha yako ya kale, mu maisha yangu ni ipi? Eske kuko vitu mimi naweza ita sasa ya kale? Niliwaza mtasema amina. Tunatakiwa tukiingia ndani ya Yesu, kuna mambo yenye sisi kwetu ni ya kwetu sisi sio mapya, sio ya leo. Kwetu sisi ni histoire, kwetu sisi kukwaza ni ya kale, kukwazika kwetu ya kale, kuvala majipe wa mfupi mfupi ya kale, kusukiwa manywele zinagonga hapa ya kale, kunyola makiki kwetu ya kale, kunywa pombe ya kale, kuzini ya kale, kugombana ya kale, kukwazika ya kale, bwizi ya kale, kuchonganishi ya kale, kutokusamehe kwetu ni ya kale. Oh, haleluya. Niulizie aliye pembeni, uko na mangapi ya kale maisha yako wewe? Muulize, uko na mangapi ya kale? Uko na mangapi? Baba, mama, kaka, dada, Bakristo wana yote, mko na mangapi ya kale? Badada mko na mangapi ya kale? Wamama mko na ngapi ya kale? Watumishi mko na mangapi ya kale? Ya unaweza simama hapo unasema haleluya. Ukisha kujievaluate, tulisema unajipa mtihani na unajipa jibu. Wewe pekee unasema mimi kwangu hii ni ya kama uliwaza unaniletea maneno makali leo njoo nigombane, mimi kukunja ngumi ni vitu ya zamani. Ni vitu ya kama hamufike mwa ile kiango, kama hamufike mwa ile level, mbingu haiko yenu. Mbingu haiko yenu. Nina wivu. Hata na Paulo naye aliambia Wagalatia, anasema nawaonea wivu. Kama ni tosha, mpaka Paulo anaambia Wagalatia, ningowe macho yangu ndio muone Na niwape masikio yangu njoo msikilize naye. Shabaha yangu ya ine ya hii somo inataka tushughulikie masecteur problématique. Zile masecteur ziko très fragile maisha yetu. Haleluya. Oh, haleluya. Isaya sura 6 aya ya 5. Twende haraka. Isaya sura 6 aya ya 5. Tuone watu walikuwa wazuri, walikuwa na masecteur problématique dans leur vie.
Isaya sura 6.
Il fut un bon prophète, mais alikuwa na secteur problématique.
Isaya sura 6 na mstari wa 5 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Amen.
Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema ole wangu,
ole wangu, kwa maana nimepotea,
maana nimepotea.
kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Oh.
Amina.
Dans la présence de Dieu, il y a ce que nous appelons l'illumination du Saint-Esprit. Quand il descend, c'est ce que vous chantez, n'est-ce pas? Quand il descend, l'atmosphère change. Il y a l'illumination. Kuna kuwaka mwanga wa Roho Mtakatifu. Kazi ya ile mwanga ikishuka ni ya kuangazia maisha yetu yote. Haleluya! Ndiyo maana 2023 ibada zenye bila Roho wa Mungu hatuzipendi. Kwaya bila Roho hatuipendi. Ukristo bila Roho hatuipendi. Selile bila Roho hatuzipendi. Makite bila Roho Mtakatifu hatuzipendi. Maana yule Roho akishuka anailumine maisha yetu, anaangazia masecteur problématique. Haleluya! Anatuonyesha wapi hatujakamilika, wapi madhaifu ya ngali. C'est ainsi qu'il va descendre. Salishuka, uwepo yake yenyewe ikaangaza maisha ya Isaya. Haleluya! Uwepo wa Baba ukaangaza maisha ya nani? Ya Isaya. Sasa iliangaza tu maisha, akaangalia buzinifu sina, bukahaba sina, uongo sina, wizi wa chakula, wizi wa sadaka wa zabihu sina. Sa Roho aliangazia, akaenda mumigulu hamuna erreur, mumikono hamuna erreur, mumoyo hamuna erreur, mumasikio hamuna erreur, mumacho hamuna erreur. Mais secteur moya ikaonekana hayakuwa visité, c'est la bouche. Il peut y avoir dans ta vie des secteurs problématiques. Le quatrième but de notre message, ce n'est pas à ce que vous profitiez des bénédictions de Dieu, mais afin que vous mettiez l'accent sur vos secteurs problématiques dans vos vies. Mnaelewa kama tukikamilika, ninarudilia, tukikamilika, hatuna haja ya kuhangaika hangaika. Ukamilifu yetu yo pekee itakuwa inamsemesha Baba vyenye hatukumuomba, itakuwa inatupatia vyenye Baba hakutupatia. Sana angalia kwenye wengine wanashindwaka, we umeweza. Kwenye wengine wanachia imani unapavuka. Kwenye wengine wanagombanaka, wewe haugombani. Kwenye wengine wanajibiaka, wewe haujibii. Kwenye wengine wanakwazikiaga, wewe haukwaziki. Utaepate moyo wa Baba. Oh, haleluya! Roho yangu iliuma jana, juzi, jana na leo. Mekumwisho sasa tuko tunaabudu ikarudia kidogo. Sababu nilijiuliza mroho yangu. Na niliambia pastor pale sana ikala hapo. Sasa waimbaji wako wanaimba, nilimuuliza nitafute tena maingredients za wapi pour que nishitule mioyo ya Wakristo na yote.
À tel point que hata na mimi mmoja anisaidie kuambia mwenzake leo pastor wetu alitufundisha mzuri, kuya uende sikiliza, si yapata uli. Akose papa académique ndio anapimaka basi kuambia fulani ukuti. Et je me pose mille une question. Et c'est moi qui a choisi mal kuwa pastor wenu? Est-ce que ni shamba mbaya? Est-ce que ni nafasi mbaya? Paulo anasema mimi siyakamilika, lakini nafanya mbio mpaka nikamilike nifikie kiwango cha Kristo. Mimi najua siyakamilika, lakini sijui kama mimi na retrograde kama evangelisation. Je crois non. Na siku mtagundua kama maraba pastor anaanza kupungukiwa mkutufundisha, mkuye mnione. Mais ninawafundisha jinsi Mungu ananijalia, mais amunitii moyo kuniletea hata mtu moya. Kuna neno nilitasema basi Mungu anaweza kulifanya haraka. Mimi nalireserve. Lakini lengo langu, sasa roho yangu ilitaka kuuma, nikakumbuka kama hawa makerubi wenye niliona wanasimama hapa wanaimba juzi na jana walikuwa wachipukizi wadogo sana. Leo kati yao wanapata madiploma, na roho yangu ilijengwa, ilisema labda kama wa baba zao na mama zao wanijali, Mungu anaweza nisaidia, basi hawa wanaweza kunijali. Basi Mungu awatendee hivyo na kuzidi. Mie Mwira, kama Mungu Baba, Mwana na Roho aishivyo, shabaha yangu mie kama mimi nawaletea fundisho ya kila leo, mimi nataka mkamilike na nihakikishe siku nafika mbinguni niseme sawa. Paulo anasema furaha yetu, faraja yetu ni kuwakuta mbingu ya Baba. Usiwaze hatutajuanaga, hakuna vile vinaweza zuia tusijuane. Tutakuwa na akili sawa za Yesu. Biblia inasema tutamufanana yeye. Tutagundua mara moja wakwetu huyu, wakwetu huyu, wakwetu huyu. Kumafundisho ya pata hapa ukose watu wawili watano penye hata wewe utaona wao pekee wana manifeste kutabia na mwenendo kama wamebadilika. Revenons à nos moutons. Mu maisha ya Isaya mulikuwa secteur problématique. Secteur ilimshinda sehemu. Mais macho akafunga tu macho hivi, Isaya anaona vya ajabu. C'est bien lui parmi les prophètes ou les grands prophètes mwenye wanasema ameandika zaidi ya wenzao na ameandika vya nguvu sana. Amone kama Yeremia yeye vya mingi anaandika vyake, vya mingi anaandika vyake. Nikaona, nikalia, wakanipiga, wakanidumbukizia mshimo, wakanishusha na kamba. Ye anachanga vya mingi vya maisha yake. Mais on va nous montrer que Esaïe alikuwa intellectuel wa ajabu na alitumika mkuru ya alikuwa anatumika ndio mkuru ya na alitumika au moins presque na wafalme watatu wa hii, très intellectuel. Lui-même il a écrit combien de chapitres? 66 chapitres. Utacheza na ule wewe. Amen. Mimi nasema amen. Mwenye baba anatembelea, anazungumza naye, anaona hata utichimagine mtu mwenye anaona vitu vya 7 siècle. Vision ya 7 siècle wewe utacheza nayo. Ni benye muko mnaona vya mwaka moja na mnaona flu. Ni banabii benye muko hapa na yoti, niwaambie leo mkuje tuombe, tunabakia na siku ngapi mwaka iishi? Simseme hamuna calcul mara moja. Ça nous reste combien de jours? Leo ni le 4e. Le 9, ça nous reste 22 jours mwaka ifanye nini? Niite haba ba manabii na yoti na wengine. Niwaambie mniambie vyenye vitafanyika mu 2023. Ono ni siku tu ngapi hivi zinatutenga 22 jours. Mais l'équipe en question, il a vu les choses bien pik ukalkule peke kilomètre ngapi za 7 siècles. Miaka mia. Vision ya ule baba ilikuwa ya lupi.
Inatosha vitu ya miaka 700, jua alikuwa wa pekee na wa ajabu. Inavisogeza, yanaanza viona sawa leo. Loupe yake inavigrandir, inavinenepesha, inaviweka pembeni yake. Na sana tabiria watu anawaambia, ninawaambia kwamba kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, iko mbinguni kwa na wadetaye. We niko namuona magrad, weza wa kifalme iko juu ya bega yake, ataongea kama mwanaume, wafalme watatetemeka. Naye ana majina yetu Emmanuel, lakini nyuma ya pale ni mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele. Maongeo yake ya enzi ni kuthibitisha na kutegemeza. Quelle vision! Vision ya partage. Lakini il avait un secteur problématique dans sa vie. Rien d'autre que ça. Leo ninamzika shetani ambaye anakuletea satisfaction, sababu unajazwa, unaona maono, tu es satisfait, tu es satisfaite sans avoir évalué ta vie spirituelle, ne sachant pas qu'il y a des secteurs problématiques dans ta vie. Aujourd'hui, je viens t'annoncer que dans ta vie, il y a des secteurs problématiques et il te demande de t'asseoir, alléluia, d'être posé, utulie, fanya evaluation, achilia roho angaze, utagundua. Naimba mzuri lakini nina hii shida. Mungu anipe neema mtu mmoja nielewe hapa leo. Na mimi nawaambia msiponielewa watanipeleka kwenye nitaeleweka. Mimi nawaagizia, mimi nawaambia shabaha ya 4. Sipendi niende ya 5 kwanza. Mungu anataka kila mtu aikale. Aanze kumakucha, aingie kubidole, apande mirundi, aingie kiuno, aingie tumbo, aingie mgongo, aingie mikono, aingie kusema, aingie kuwaza, aingie kutenda, angalie ya wapi si yakamilika. Ole wangu mimi, maana mimi ni mchafu. Mebuchafu inampatia ole, ilikuwa sektere mbili. Sino zingekuwa mbili mama. Wamama hamjambo. Zingekuwa mbili mu maisha ya Isaya, roho angeziangazia ile siku. Isaya alikuwa ameshinda vitu vingine vyote vyote, sauf niulizie aliye pembeni na wewe, usimwogope, mgeukie muulize, na wewe umeshinda ipi? Unatetana sana, unatetana sana. Mimi narudia, unatetana, lakini unakuwa na ndoto za shift, ni unatetanaka. Secteur fragile, secteur problématique. Wakati mwingine ninajiulizaka kwa nini Roho Mtakatifu haniachilii na mimi nifunze nilisomaka kwa Institut Biblique. Mnawazaga hii matemi ni mateka tulisoma kwa theology. Kama hapa kuko wenye walijaliwa neema kupita, waniambie wapi ndio walipatiaka eva ulipita ya wapi? Usiwaze somo kama hizi zinatupa amani, zinatukosesha raha. Sawa, inaomba tumkaribie mwenye nayo atupatie maelezo, tusiende sema vyetu, atuhakikishie tuseme nini kwa hii hatua na tuache nini na tueleze nini kwa hii hatua. Mungu awabariki.
Amen.
Niliandika mkifransa hivi, mnihurumie. J'ai écrit ceci. Notre évaluation spirituelle doit servir à titre de conclusion. Je répète, notre évaluation spirituelle doit servir à titre d'évaluation.
Établir des directives pour les efforts pour réussir et éviter des erreurs qui sont habituellement payées pendant beaucoup des années. Somo ya leo haiko vyepesi, mnipewe maamina. Ndasema sasa mkiswahili, evaluation spirituelle yetu, kama tunaikala tunajievalue, haiko tu pour que bile vye nilitaja pale yulu, mais tupate conclusion ya imani yetu, tupate conclusion ya Ukristo yetu. Si Roho nisaidia kueleze zaidi. Tukiikala kufanya evaluation ya Ukristo yetu, haite pour que tusimame sama Farisayo tuseme nimeokoka. Ile kusema ni kitu kimoja, mais zamiri zetu zipate conclusion ya kusema sûr et certain je suis sauvé. Sûr et certain mbingu ni ya. Nikufe usiku, nikufe mchana, gari nigonge, mtoni inibebe, radi inipige, malaria iniue, kanisa ninyakuliwe, niko na conclusion que conclusion shibe tunafanyaga ma méthode d'enseignement. Pe banafundisha méthode d'enseignement, banajua hata uliintroduire mzuri, ukadévelopper mzuri, ukaappliquer mzuri, mais vile hauconclure ni sawa mwenye alipakiza mihogo ndani ya nini ya saki na kisha akaitia kukichwa na afanye nini, nafunge kinywa toke muhogo moya moya tende nafanya nini, atakuwa fika hana juu ya nini?
Hafunziki.
Banaita mkiswahili conclusion ni kufunga mkaba wa gunia. Gunia njo nini? Saki. Amen. Vyenye vitatusaidia kufunga mkaba wa gunia wa imani yetu ni evaluation. Vyenye vitatusaidia mpaka watu waseme banaweza kuwa bako bananiangalia mwe ya kale, oro mimi ya kale ilishafanya nini mumalize. Oh, ule baba, ule baba, ule baba, ule baba, ule mama, ule dada, kama muone vile alikuwa hivi. Eresma nao banaconjuguer mu mode passé. Hata muone vile akose alishaacha lwake na mwenye lwake amfanyie nini? Wanasema ni evaluation yenu ile. Mimi mwenyewe sio nyuma ya kujievaluer, ni juu ya à titre de après avoir kuconclure, mais kuna kitu ingine et à établir des directives pour des efforts plus. Amen. Nikisha conclure mimi naelewa ningali mumwili. Il faut que ni double my effort. Niangalie ma directive. Sijui directive kwa Kiswahili. Niangalie mwelekeo kabisa. Niangalie mwelekeo yendaenda amo pour que ya kale isingeukie tena ya sasa. Juu wapo wale wenye ya kale walishinda mwaka moya, mais ikikajirépéter mwaka ingine. Oro hii somo inakuya pour que ukamate conclusion, nyuma ya pale ukamate madirective. Zile directive niliandika nini hapa? Et éviter des erreurs qui sont habituellement payées, des erreurs qui sont habituellement payées beaucoup des années. Oh, Mungu amenituma hapa niwaambie muepuke kitabu cha Warumi sura 7 ambayo inasema nikitaka kufanya mema ninakumbuka mabaya yananitokea. Kumbe sio mimi ninayoyafanya, bali ni ile mabaya inayokaa ndani ya maana kutaka nataka, lakini kutenda sitendi, kwa sababu yale mema ninayotaka kutenda haiko wapi? Ndani ya. Inaomba ninyi mkamate madirective ya kuwasaidia kuéviter ile kupayer ma erreur des années et des Inaomba ndani yetu tuseme sawa Paulo, siye mimi tena ninayeishi, maana mwili wangu umesulubiwa. Haleluya! Tarehe ya leo ukishajua zile secteur problématique, uzinyanyue, uzibebe msalabani, uzisulubishe pamoja na Kristo, maana vile vilitushindaka kwa msalaba vinawezekana. Oh, haleluya! Mungu awawezeshe. Mimi nasema Mungu awawezeshe. Nikingali na dakika kidogo tu, kumbe zimeisha. Nilijidanganya nikawapatia muda ya kusifu na kuabudu, kumbe nilijinyang'anya. Nayo haikuwa mbaya, kwa sababu yote alimrudishia Mungu utukufu. Na huenda tungeanza kufundisha ile saa, mama yetu Sylvie angekutana neno, kama angekutana tunamaliza. Mungu awabariki. Mimi naweza kuleta quelques exemples mu vie pratique. Naweza kutana mtu anaheshimiaga ibada sana, mais secteur ya prière inamshinda. Mais anapenda ibada na anapenda Yesu. Mais mkisema tutakuwa na makeshi, anasikia antuka ile moya. Na niwe mlienda hawezi batukana, atasema mbona muende na shimu tukumbuke mimi nianze asubuhi nifike magharibi sikukula, antuka kama ndio vitatuma Mungu asinikubali. Antuka vile moya kumbe na vitatuma nisiende tu mbingu. Msicheke mimi, mnaona sababu yenu mimi nacheka. C'est très choquant. Ça c'est un secteur problématique. Oh, tuna mafungo na kuna mapastori wengine na wazee ya kanisa, les évangélistes, na wanawaambia Yesu alishasema yote. Bile ba grâce banawafundisha neema kinyume, banawaonyesha sawa vile hatuwezi fanya tena kitu. Basi badanganye, wokovu inashughulikiwa, wokovu inahudumiwa, wokovu inamiminiwa maji, wokovu inatunzwa, wokovu inagharamiwa. Haiko kitu ya kupokea tu bure, tunaipokea bure, mais nous le conservons avec toute sincérité. Alléluia. Oh, hallelujah. J'en passe. Ana ibada, hawezi kosa ibada, hawezi lewa, hawezi zini, ndoa yake anaitunza. Mais ukimwambia vya cha kumi, iya tant de mari muba papa bani bamebaoa, ukimwambia cha kumi ndoa yenu au nataleta problème. Mais c'est un chrétien soi-disant. Mais il est secteur ya offrande. Il est secteur ya offrande maisha yake. C'est choquant. J'en passe. Ni mtu mzuri, hawezi zini, hawezi iba, hawezi dharau mume wake au bibi yake. Mais anaelewa kama kwenda mkanisa haiko ndio kwenda mbinguni. Kuingia mkanisa kila siku haiko ndio vitatubeba. Ça c'est un secteur problématique. Quand il s'agit au culte vespéral, mais il peut respecter les cultes dominical, rare des fois. Mais il n'est pas ivrogne. Il n'est pas infidèle. Hawezi kunywa pombe. Mais il a un secteur problématique dans sa vie. Ye inaomba ajievalue, ahakikishe niko mdhaifu hapa. Ibada. Tangu aokoke, mie hapa nyuma ya evaluation nimeevalue, nimeona niko na wababa, niko na wamama, niko na vijana penye seta Mimi naeleza niko pasere wao. Siyabaonaka mu maombi, siyabaona mu seminaire, siyabaona mu mapambazuko, siyabaona mu ibada ya wamama, siyabaona mu ibada ya bajeni, siyabaona mu ibada ya bapapa, hata tuanime aye couple siyabaonaka amo, mendoa zabo ziko tu hayaharibikaka. C'est un secteur problématique. Siyamonaka mu ibada ya juu. Voilà l'objectif de notre message. En conclusion, il y a quatrième but. Qu'est-ce que nous pouvons dire? Nous ne pouvons pas comprendre et évaluer notre marche chrétienne sans avoir au préalable laissé habiter la parole de Dieu à nous abondamment et en toute sagesse. Kiswahili, hatuwezi kushinda kufanya evaluation ya maisha yetu yote isipokuwa pale tunapoacha neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu na kwa hekima yote. Mimi najua humu muko mtu mmoja mwenye roho alishatembelea na amesikia yeye mwenyewe kama vrema hili neno linanijenga ndani langu. Hakuna atie kidole yulo. Sasa mimi nauliza na mwenye alibaki nyumbani, bamizisie yetu na mwenye alibaki nyumbani, comment est-ce que batajiévaluer bale be balibakia nyumbani? Bako na wabo Roho Mtakatifu ataenda bafundisha hivi. Voilà la cause de votre rétrogradation spirituelle. C'est parce que vous ne laissez pas afin que la parole de Dieu demeure en vous en abondance et en toute sagesse. Que Dieu vous aide et qu'il vous bénisse à jamais. Tusimame tuombe kesho neno. Kesho ni repos. Dimanche neno litaendelea. Haleluya. Chunguza, unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, unichunguze Baba, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, Yesu, Bwana Yesu nakuomba, Jehova. Usifiwe Yesu. Unichunguze, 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 unichunguze. Haleluya. Bwana Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunakualika hapa uangazie mioyo ya wababa wa mama, uwajulishe masektere problematike za maisha yao, uwajulishe masektere problematike za maisha yao. Roho Mtakatifu, angazia huyu kaka, huyu dada, huyu baba, huyu mama, huyu kijana, huyu mtumishi, umwangazie akisha kuelewa sekta problematike ya maisha yake, mupe neema ya kuileta kwako, aisulubishe msalabani. Kama ni ulimi, kama ni mikono, kama ni kiburi, kama ni kukwaza, kama ni kukwazika, Roho umwangazie kwenye yeye pekee hawezi fika, umuonyeshe kwenye yeye mwenyewe hawezi fika. Oh, Yesu, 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 Yesu. Jioni ya leo Baba, jioni ya leo Yesu, saidia wana wako,
Saidia. Yesu, Yesu,
saidia wana wako, saidia wana wako, wape ushindi dhidi ya kila ubaya wote, wape ushindi dhidi ya kila sehemu ambayo haiyakamilika.
chunguze uzao
Huyu msikilizaji na mtazamaji, ninamwombea hivi tu anaangalia na kusikiliza mafundisho na maombi haya, naye umupe neema ya kushinda sehemu za madhaifu ya maisha yake.
yo.
Ulileta kaa la moto ukalipitisha kwa kinywa ya Isaya na sehemu ile ikakamilika.
Yesu,
Hivi ndivyo ufanye katika jina la Yesu.
Yesu,
Weka mikono juu ya kichwa chako, tukirie baraka za mwaka kama mwisho ya maombi yetu.
Yesu,
Tarehe ya leo ninawarizisha baraka za juu, nawarizisha baraka za kushoto, baraka za kuume, baraka za mbele, baraka za nyuma. Katika mamlaka aliyonipa Mwenyezi Mungu, ninaagiza mbingu zake ziwaelekee, uso wake waelekee, mkono wake waelekee. Hizi siku 22 zinabaki mwaka iishe, muwe washindi yenye Baba aliwapangia mai mwaka. Maizi siku 20 iwe yenu, iwe yenu katika jina la Yesu. Kama kungali la kuwatendea, watendee kabla mwaka haujaisha, ili liwe katika sehemu ya yale mtayashuhudia. Uzao wenu ubarikiwe, ndoa zenu zibarikiwe, waume zenu wabarikiwe, wake zenu wabarikiwe, wazazi wenu wabarikiwe, ndugu zenu wabarikiwe. Kwa jina la Yesu mpokee baraka za mlimo, baraka za ufugo, baraka za uchuruzi, baraka za shule, diplome mupate, promosio ipande katika Yesu, mishahara yenu iongezwe, walio na madeni zenu wawalipe, mlio na madeni Baba wape neema ya kulipa, wapangaya wape neema ya makao. Oh, haleluya! Wagonjwa wapone, wagonjwa wapone. Kama watoto wenu ni wagonjwa wapone, ndugu zenu wagonjwa wapone. Mungu akupe kibali kokote utakakopita, akupe mafuta mapya, magumu ya 2022, oh, izikwe, usivuke nayo, uvuke na neema ya Baba, uvuke na historia mpya, uvuke na mafuta mapya, uvuke na neema mpya katika jina la Yesu. Tunaweza kuishangilia na iwe yako katika jina la Yesu. Mungu awatendee hivyo na kuzidi kwa jina la Yesu Kristo.